Yeah, what's up, my beautiful people? My name is Bruce Kidish, call me Yakuza, and this is on Digital Media. Now, tuko powered by for the studio wanakwambia we play memories. Ukitaka picha quality, video za maharusi, hii ndio solution pekee unaweza kupata mjini. Yeah. And today we are cruising moja kwa moja kwenye Instagram page ambapo Diamond Platnumz ameconfirm kupitia Insta story yake kwa kuchoshwa na gari yake aina ya Rolls Royce na anatarajia kupokea chuma mpya au gari mpya aina ya Bugatti, ambapo hapa Diamond Platnumz bana anaendelea kuonyesha umwamba wake baada ya kuonekana kuwa yuko financially good. Unajua kuagiza Bugatti sio kitu kidogo, so anakuwa na mwendelezo mzuri, si tu kwenye muziki, hata kwenye maisha ya kifedha na vitu kaa hizo. Yeah. On the next one tuko na Jux na waifu wake Prissy. Hawa wawili wanaendelea kutrend baada ya kushare picha na video wakiwa pamoja nchini Nigeria, huku wakisubiria harusi yao ya kitamaduni ambayo itafanyika tarehe 17 mwezi wa 4. Na wawili hawa bwana, imeonekana kuwavutia watu wengi sana juu ya mitindo na lifestyle ambayo wako nayo mpaka sasa huko nchini Nigeria bana, ni gumzo kinoma noma. Wakirudi Tanzania kuna mitandao ndo hatari kabisa, watu wengi wameonekana kuwafuatilia hawa watu na kuendelea kujua kipi ni kipi, na tunasubiri tu ndoa mwanetu Jux aende kutia bebe ndani kiivo bana eh. To the next one tuko na Gigy. Gigy Money ni msanii kutoka nchini Tanzania bana. Huyu azidi kushare matukio katika mitandao wake wa kijamii ambapo ni Instagram. Mapema leo ameonekana kwenye video akiwa jukwaani akicheza na kuvibe na msanii kutoka Nigeria Bayana akiwa ana perform ngoma yake ya ta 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 yo you know. Na Gigy bana, usiku wa kuamkia leo wawili hao walionekana kwenye video ambayo ilikuwa na mazungumzo very appropriate kuelekea watu wengi kufikiria na kujiuliza maswali, lakini Gigy amesema ni urafiki tu waliokuwa nao muda mrefu. Pia ameonekana na msanii mwingine kutoka nchini Nigeria Clayon, ambaye walikuwa naye kwenye baadhi ya video, na huyu jamaa bwana anatisha sana na ngoma yake ya Ngozi ambayo amefanya pamoja na Ayra Starr. Yeah, you know it. Bana, tunaenda kwenye next one ambapo tuko na Abigail Chams pamoja na Harmonize kutokana na minong'ono mingi sana mjini Instagram, watu wengi sana kuongea kuhusiana na wawili hao hawa bana, wameonekana wamezidi kuwa karibu na kuwa zone ambayo wanadhani kuwa kwao ni safe kinoma noma. Na Harmonize amekuja front na kusema kuwa yuko very proud na Abigail Chams, hasa kwenye muziki wake na hata maisha yake tu ya kawaida. Na pia apart na hivyo ameweza kuwa na share videos ambazo zikiwa zinaonyesha wana challenge tofauti tofauti na vitu kaa hizo, which is very lovely, na watu wamekuwa wakipenda na mambo yanavyoenda kwa wawili hao. Yeah. Bana, moja kwa moja tukihamia nchini Nigeria, tuko na Tems na mwanadada na mwanamuziki kutoka nchini Nigeria. Tems amewashibisha mashabiki wake huko nchini Marekani baada ya kuperform kwa uzuri zaidi, energy na emotional moments ambazo zimetokea kwenye jukwaa hilo, kuwa na power ya kipekee. It was a roller coaster kwa mashabiki hawa, ambapo alikuwa akiperform kwenye festival ya Dreamville, festival iliyofanyika huko Raleigh, North Carolina nchini Marekani, na watu wameonekana kupenda show ya Tems baada ya kuonesha kipaji chake cha sauti na vitu kaa hizo, mvuto. Unajua ni msichana mrembo na ana sauti kali kinoma noma. Tukibaki huko huko nchini Nigeria, tuko na Ayra Starr pia ameonekana akivibe ngoma ya Shallipopi ya Laho akiwa na baadhi ya celebrities wakubwa kama Chloe Bailey na wengine wengi huko nchini South Africa. Yeah. So Wanigeria wanaonekana kufanya vizuri sana, wanaonekana kushow up kwenye mambo ya kutosha tosha, na kuongelea kushow up bana, usiku wa kuamkia leo Asake showed up huko nchini Marekani kusupport listening party ya msanii Davido, ambapo ilikuwa akifanya last night kwenye 5 album ambayo hiyo ndilo jina la album ya Davido ambayo inakwenda kwa jina la 5, na jana kulikuwa kuna listening party na vitu kaa hizo, lakini matokeo zaidi yaliyotokea ni kuonekana kwa picha mjini Instagram akiwa na Na wasanii wengi kama Shenseea, Victoria Monet na vitu kaa hizo na wengine hao wako kwenye album hiyo. So kilichofanya video hiyo itrend bana ni baada ya Asake kushow up na kushow love kwa Davido, na kitu kingine ni ile kumpa pafu. Unajua hao watu wanatumia vitu vingi sana. Kuna video hapo utakuwa kama unaona kile ninachomaanisha. Na pia tuko na Burna Boy, na Burna Boy bana amekuwa spotted akiwa na baba yake Mr. Samuel Ogulu wakiwa wana enjoy na kuwa na moments nzuri huko nchini Nigeria, Lagos. Bana, moja kwa moja tunakula mbawa mpaka nchini Marekani ambapo baada ya Justin Bieber kutangaza kuwa atakayetaka tu kufanya collab naye amcheki DM. Rapper kutoka nchini Canada Drake ameonekana ku make headline baada ya kuandika kwenye Instagram page ya Justin Bieber kwa chini like a comment kuwa amekudm lakini haujajibu, kwamba Drake alimdm Justin Bieber lakini hakujibu, na imetafasiriwa kwamba Justin Bieber hakuwa na nia ya kufanya ngoma yoyote na Drake, lakini ikumbuke tu kwamba wawili hawa walishawahi kufanya ngoma iliyoitwa Right Here mwaka 2013. So imekuwa imemake headline kinoma noma baada ya Justin Bieber kuonekana kwamba hayuko interested kufanya ngoma na nani, na Drake. Yeah, Champagne Papi. Yeah, what's going on kwenye other side? Tuko na Cassie. Cassie bana amekubali na ameshirikiana na mamlaka ya kiserikali huko nchini Marekani kutoa ushahidi dhidi ya Diddy au Sean Diddy Combs. Ikumbuke kuwa Cassie Ventura alikuwa mpenzi wa zamani wa Diddy na alihusishwa na matukio mbalimbali ikiwemo kudhalilishwa kingono, unyanyasaji na vitu kaa hizo, kupigwa na mambo mengi sana. Na ushahidi ambaye ataenda kutoa kwa Sean Diddy ni kwamba kumuexpose, like unajua alikuwa anampiga na kuna videos zilikuwa zinaonyesha na mambo kama hayo. So Cassie amekuwa very front sana na ndo I mean shahidi ambaye ameweza kujulikana, lakini kuna mashahidi zaidi ya sita ambao kuna shahidi namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5 au hawajataka kuweza kutajwa kwenye list hiyo, majina na vitu kaa hizo kutokana na usalama ambao wanautaka wao. So Diddy ameendelea kukumbwa na matukio mbalimbali na bado kesi yake inaendelea kusikilizwa. If kama itakuwa ni very illegal, basi mshikaji anaweza kaishia ndani. But on to the next one, tuko na rapper DDG mkataa Young Thug kwenye live stream yake huko kwenye mgahawa mmoja wa chakula nchini, I mean, mjini Los Angeles, ambapo bwana DDG alikuwa yuko live akistream kwenye mgahawa huo ambapo alikuwa unajulikana, mgahawa unaenda kwa jina la Burger Marathon, ambapo Young Thug aliingia kwa bahati mbaya bwana, na akakuta mshikaji ana live stream na jamaa kumgeuzia mgongo ni kama vile hajamuona, lakini Young Thug hakujali na akaendelea kusalimia watu ambao alikuwa anajuana nao. So that's all for today bwana. My name is Cruiser na tutaendelea kucruise hapa hapa kwenye Wangino Media. Make sure that to follow kwenye Instagram page, Njio Mjini YouTube. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kulike na vitu kaa hizo. Mimi nitakuwa hapo kukuendelea na kuendelea kukudondoshea ma infotainment ya kibabe. What up? Mimi na sign out au kama vipi na log in.